Zangu nimwone Mwokozi wangu, moyo wangu watamani kukwamba na Yesu na kumsifu milele, na kumsifu milele. Ninapenda kusikia nyimbo za malaika wote, nitakuwa na mpaka Sayuni kwako. Ninapenda kuingia pale penye utukufu, penye nyumba za dhahabu, nimwone Mwokozi wangu na furaha za mbingu, na furaha za mbingu. Ninapenda.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Mungu mtakatifu, Baba mwenye enzi, mfalme wa wafalme na Mungu aliye juu sana, tunanyenyekea mbele za madhabahu yako takatifu wakati huu. Tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa kutupa tena nafasi ya kulisikiliza neno lako. Tunakuomba useme nasi, utufundishe na kutuongoza, utuadibishe na kutukumbusha, utukemee na kutuonyesha njia. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie tunapolitafakari neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Neno la Mungu tulilopewa kutafakari katika siku hii ya kukumbuka watakatifu linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 13 tu. Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 13 tu. Nami nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Amina. Tafadhali tuketi. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya kukumbuka watakatifu. Na katika siku hii tunaongozwa na kichwa kinachosema wenyeji wetu mbinguni. Wenyeji wetu mbinguni. Siku ya leo kuna mambo makuu mawili katika ibada hii. Kwanza, kutafakari juu ya watakatifu, lakini pia kufikiria juu ya wenyeji wetu mbinguni. Na jambo la pili ni suala la uchaguzi wa wazee wa kanisa. Sasa katika mahubiri haya nitazungumza mambo haya yote mawili kwa pamoja. Na kwa sababu ya muda sitakwenda ndani sana ili kusudi angalau kila moja nilitendee haki. Kama ambavyo mmesikia Baba Askofu amesema leo na kama ambavyo tumesikia tangu mwanzo, leo ni siku ya kukumbuka watakatifu. Watakatifu hawa ni watu ambao wamelinda imani yao hadi mwisho wa maisha yao. Hawa ni sehemu ya kanisa, ingawaje wamekwisha kufa, ni sehemu ya kanisa. Na sisi kama kanisa la Mungu tunaamini juu ya kitu kinaitwa ushirika wa watakatifu. Tunapoamini juu ya ushirika wa watakatifu, tunaamini na hao waliokufa ni sehemu yetu. Hatuombei wafu, lakini ni sehemu yetu. Na kuna maeneo makubwa mawili kwenye liturujia zetu yanagusa kidogo maeneo haya. Kwa mfano, katika imani yetu ya mitume, kwenye ile sehemu ya tatu ambapo tunasema namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Hapa tunataja ushirika wa watakatifu. Ingawaje najua kuna makosa huwa yanafanyika watu wanapokiri imani wanasema usharika wa watakatifu. Ukisema usharika wa watakatifu unapoteza maana nzima ya jambo hili. Hapa tunazungumza juu ya ushirika wa watakatifu. Na ushirika huu wa watakatifu ni pamoja na walioko hai, waliokufa, walioko mbinguni, walioko makaburini, walioko nchi zote ulimwenguni. Tunaamini juu yao. Kwa hiyo hapa tunazungumza nao. Najua tuna maswali magumu sana juu ya swala zima la au tuombee ama tusiwaombee. Kwa sababu kama wewe unaweza kuniombea mimi na hawa ni sehemu ya kanisa, mbona hawa huwaombei? Sasa hayo ni maswali wa theolojia, watabishana wenyewe watakapokuwa kwenye maswala yao ya theolojia. Lakini kama utakumbuka kile kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu kile kilichotangulia hiki, kuna kipengele kiliwekwa kidogo cha kuzungumza juu ya kuombea watakatifu waliokufa. Ilikuwa shida kidogo. Hao waliokufa ni watakatifu ila wamekufa. Hatupendi sana tuwabague, ndio maana leo tunazungumza habari zao kwamba utakatifu wao na ushirika wao kwenye kanisa letu hapo vile vile. Lakini kwenye kipengele kingine tunachozungumza juu ya watakatifu hawa ni katika chakula cha Bwana. Kwenye liturujia ya chakula cha Bwana unaona Biblia tunaposema tunasema, E Baba, twakusifu kwa Roho Mtakatifu wako, kwa kuwa ndani yake twafahamu kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu, uliyetuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo sisi nasi twajiunga pamoja na malaika wakuu na mababa, manabii, mitume na mashahidi na jeshi la mbinguni pia, twakutukuza na kukusifu daima tukiimba mtakatifu, mtakatifu. Kwa hiyo kumbe kwenye chakula cha Bwana na wale jamaa nao waliotutangulia wapo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tunao na tusije tukawasahau, tunao. Wamefanya kazi kubwa, wengine tumepata injili kutoka kwao, wengine wamelala kaburi lake liko hapo, mzee Koloa. Wote hao ni watakatifu, tuko nao hata kama hawaonekani, lakini tunao. Na kwenye chakula cha Bwana sasa tuko nao pamoja tunapomtukuza Mungu na kusema mtakatifu, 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 mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, hosana. Tunaungana nao. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunaamini kwamba tunao ni wenzetu. Kwa kanisa la Katoliki na makanisa mengine ya High Church, wenzetu leo wanaombea wafu kipekee. Ni siku maalum ya kuombea wafu, na wanawaombea wafu hasa wale ambao wako toharani. Sasa neno toharani ndio Kiswahili cha purgatory. Wanaamini wenzetu ya kwamba kabla mtu hajafika mbinguni kuna sehemu anafika ambako anakuwa purged, anakutengenezwa tengenezwa ili afae kuingia mbinguni. Na hapo anakwenda kwa sababu anakuwa amefanya dhambi, lakini sio dhambi ya mauti.
Wao wana dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya mauti. Sasa wale waliofanya dhambi za mauti hao hata ukifanyaje hawawezi kwenda. Lakini wale waliofanya dhambi isiyo ya mauti huwa wanawekwa mahali fulani. Sasa kazi yenu ninyi huku mlio wazima ni kuwaombea na kuwaombea ili waweze kuhamishwa kutoka hapo kwenye sehemu walipo hapo toharani kupelekwa hapo paradiso. Sasa hawa wenzetu leo ni siku muhimu sana, wanaomba sana. Ndio maana wanakwenda makaburini, wanawaombea sana watu hawa, wanaomba kwa ajili yao kule makaburini. Lakini pia wakati huu ndio utakuta wanakwenda kuombea makaburi, wanafanya usafi kwenye makaburi, wengine wanakwenda wanaweka mishumaa kwenye makaburi. Sasa na wengine ambao Baba Askofu amewazungumza wakubwa zaidi hao wenzetu wanakula pamoja nao. Hawa sasa wamepitiliza, hawa wakwenda kula pamoja nao, hicho ni kiwango cha juu. Lakini kwetu sisi wa Protestant, hasa wa Luteri, sisi hatuombi kwa ajili ya hawa watakatifu, wala hatuwaombi watuombee. Wao leo wanawaombea sana, Mtakatifu Mathayo utuombee, Mtakatifu Luka utuombee. Leo ni siku muhimu sana, wanawaomba waombe pia. Sisi hatuwaombi watuombee, wala sisi hatuwaombei hao. Tunajua wamemaliza safari yao, ila wamepumzika. Ila tuko nao katika kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu. Ndio maana kwenye masifu yale ya chakula cha Bwana tunaungana nao na mababa na mitume na manabii na majeshi la mbinguni. Sasa hapa duniani sisi katika somo hili kanisa la Kiluteri linatukumbusha hasa jambo moja kubwa kwamba sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Kwa tufahamu hilo. Siku moja nilikuwa nasafiri kutoka pale Shekilango, napita ile njia ya Sinza kwa Lemi ili nitokee hii Shekilango ya upande wa huku, kwa sababu unapanda hii ya huku sayansi unatokea huku. Nikiwa kwenye daladala, tukiwa njiani, tukafika Sinza makaburini. Tulipofika Sinza makaburini, yule kondakta wa daladala akaanza kuita watu. Unajua madaladala wanaita kwa Lemi, kwa Lemi, kwa Lemi, watu wanashuka. Sasa tulipofika kwa Lemi makaburini, yule bwana badala ya kusema makaburini akasema nyumbani kwetu, nyumbani kwetu, nyumbani kwetu. It was very interesting, ilinifurahisha sana. Nikasema kuna watu wanahubiri bila mimi kujua hapa. Nikasikiliza. Sasa watu wanaonong'ona, huyu nyumbani kwetu ndio hapa. Anasema makaburini, sisi wote kwetu ni hapo bwana, wala usidanganye. Kwenu wewe hapa. Lakini lile jambo limeingia kwenye moyo wangu sana. Nikakumbuka kule kumbe yule conductor wa daladala alikuwa anahubiri na ananihubiria mimi kwamba pamoja na kwamba naishi kwenye dunia hii, lakini kwetu sisi sio huku. Sisi ni wapitaji. Ni wapitaji. Na tuna nyimbo nyingine nzuri sana, kwa mfano ile tulioimba, ninataka kwenda zangu kumuona Mwokozi wangu. Watu wanasema wanataka kwenda, lakini wakiambiwa nenda it's a big issue. Ambia unataka kwenda sasa nenda. Lakini kwa kweli ni jambo jema kutamani kwenda nyumbani. Kwa hiyo sisi ndugu zangu tunaishi hapa, tunapita. Ni vizuri siku kama ya leo tukumbushane ya kwamba mwisho wetu sio hapa. Tunakwenda nyumbani kwetu. Tunakwenda nyumbani kwetu. Sasa katika somo tulilosoma leo la Ufunuo wa Yohana 14:13, tuna mambo mengi sana ya kujifunza, lakini mimi nimeona tutazame machache. Jambo la kwanza, ukitazama kichwa chetu leo kinatukumbusha kama nilivyosema, sisi sio watu wa hapa. Sisi Kiswahili chetu kinatumia kwamba sio watu wa hapa, lakini wenzetu kwenye Kiingereza wanatumia neno zuri nalipenda, wanazungumza juu ya kuhiji. Yaani sisi tumekuja tu kuhiji duniani, tunarudi pilgrimage. Na kuna ule wimbo unasema, niongoze safarini ni msafiri chini. Sisi tunasema msafiri chini, lakini wenzetu wanasema in this pilgrimage land. Sisi tupo kwenye nchi tumekwenda, tumekuja tu kuhiji, lakini tutarudi kwetu. Ni kama leo wewe ukiondoka ukienda Yerusalemu, unaangalia maeneo yale aliyozaliwa Yesu, alafu unarudi kwenu Tanzania. Kwa hiyo na sisi tumekuja hapa, tunaangalia Lushoto nzuri kama alivyosema mkurugenzi pale, nzuri, ina misitu mizuri, ina nini, lakini baadaye tunaondoka, tunarudi kule kwetu tulikotoka na tunarudi huko huko. Na nakumbuka katika kitabu cha Mwanzo anaposema mwanadamu wewe mavumbi, mavumbini umetoka na mavumbini utarudi. Na halafu sisi wenyewe tutaondoka, tutakwenda kwetu. Kwa hiyo usije ukakaa hapa kama vile umefika. Kuna watu wanakaa kama wamefika vile, hujafika, yani uko safarini.
Usije ukakaa unakula tu unakunywa tu unasahau kila kitu, azifu wewe ndio mwisho wako hapa. Of course kuna wengine mwisho wao ni hapa, kwa sababu ndio wamefika, lakini sisi hatujafika. Sisi tunaotaka tuungane na watakatifu wenzetu, sisi hatujafika. Siku moja nilikuwa namsikiliza mzee Mweta akihubiri katika mazishi. Sikumbuki ni wapi, lakini msikia akihubiri. Anasema mzee mmoja akikaribia kufa akawaita wanae. Alipowaita wanae wakazunguka, akaanza kuwaaga wanae. Mwanae wa kwanza akamwambia kwa heri ya kuonana mwanangu. Mwanae wa pili akamwambia kwa heri ya kuonana mwanangu. Mwanae wa tatu akamwambia kwa heri, halafu akusema neno kuonana. Sasa wanaanza kujiuliza, hawa wengine kwa heri ya kuonana, lakini huyu kwa heri yake haina kuonana. Akasema huyu namwambia kwa heri bila ya kwa heri ya kuonana, kwa sababu mambo yake huyu hatutaonana, ila hawa wengine tutaonana, ila huyu hatutaonana. Huyu anafanya kama vile hana mbele. Sasa sisi ndugu zangu wapendwa, tukiondoka hapa tunapeana kwa heri ya kuonana mzee nani, mzee wetu Koloa, kwa heri ya kuonana, amekwenda, tutakutana naye siku moja. Nasema sana kwa sababu yeye ndio yupo karibu hapa. Wengine wako mbali. Kwa heri ya kuonana. Ndugu zangu wapendwa, tukae tukijua ya kwamba tunapeana na wenzetu kwa heri ya kuonana. Na hata kama kuna mpendwa wako aliondoka, usiumie sana, tutaonana naye tu, tutakutana naye. Na leo tunawakumbuka, hatutawataja majina, lakini tunawakumbuka. Huyu ana bahati yuko hapa, anatajwa tajwa sana huyu Koloa, maana kila tukipita tunamuona yeye, Mtakatifu Koloa tunamuona. Sasa wengine watakatifu hatujawaona. Najua tuna mawazo ya utakatifu wa Kikatoliki ya kwamba anakuwa kwanza mbarikiwa, mwenye heri. Sisi tunajua wote waliokufa katika Bwana ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili katika somo hili, heri wafao katika Bwana. Hili jambo kubwa sana. Kumbe kuna heri kwenye kufa. Hapo ndio pagumu zaidi. Kumbe kufa ni heri. Yaani mimi nife wewe uniambie mimi napata heri. Ndivyo Biblia inavyosema, heri wafao. Lakini sasa sio tu kufa, ni kufa katika Bwana. Na hawa ndio wale wa kwa heri ya kuonana. Wale wanaokufa nje ya Bwana wale ni kwa heri. Yaani wewe ndio tumeachana hivyo, hatuonani. Lakini kama neno heri limetumika katika somo hili kwa waliokufa katika Bwana, maana yake kuna neno ole ambalo limenyamaza, halikutajwa. Unajua kuna mengine hayatajwi lakini yapo. Kama umeambiwa heri waliokufa katika Bwana, maana yake ole wanaokufa nje ya Bwana. Kwa hiyo leo tunakumbushwa heri ukifa katika Bwana, lakini ole wako ukifa nje ya Bwana. Lakini kuna jambo jingine linalosemwa katika somo hili kwamba kuna kupumzika kutoka katika kazi ngumu unazozifanya hapa duniani. Kwa nini? Anasema nao wamepumzika. Na katika kupumzika huko maana yake ni kwamba tulikuwa na kazi, tulikuwa na mambo magumu hapa duniani. Sasa baada ya mambo hayo tunaambiwa pumzikeni. Na katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana kuna maneno mazuri sana, anasema Bwana mwenyewe atakitwaa kitambaa na kutufuta machozi na kusema, karibu wanangu, poleni, mmetoka katika dhiki kubwa, poleni. Kwa hiyo tutapumzishwa ndugu zangu, na tunakumbushwa leo ya kwamba wameambiwa ingieni mpumzike, kwa sababu mmepata mapigo makubwa, mmepata mateso mengi, mmehangaika katika kuifanya kazi ya Bwana. Jambo moja kubwa linasemwa hapa. Kwa sababu gani? Pia matendo yao wanafuatana nayo. Sasa hapa kuna shida pia katika Biblia ya Kiswahili. Kimsingi kwa kweli hatuokolewi, matendo yetu hayatusaidii kabisa kuokoka. Na ndivyo Martin Luther anafundisha. Biblia ya Kiingereza haitumii neno matendo. Biblia ya Kiingereza inatumia kazi zao. Kwa hiyo sio matendo, ni kazi. Kazi zetu zitafuatana nasi. Unafanyaje kazi ya Mungu hapa duniani? Maana yake kazi unazozifanya hapa kanisani zina maana sana kwenye ufalme wa mbinguni. Kazi unazozifanya hapa duniani zina maana sana. Si matendo mema, hatuokolewi kwa matendo mema, lakini kazi zetu, kazi zako zitakushuhudia kule mbinguni. Yesu Kristo akiwa katika mijadala na Wayahudi anawaambia, kama mimi hamniamini, hata kazi zangu hazinishuhudii kwenu. Maana yake kumbe kazi zinasema, na zinaposhuhudia kazi hazishuhudii tu duniani, zinashuhudia mpaka mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ni lazima kufanya kazi. Sasa hilo nalo ni la msingi sana, ni lazima kufanya kazi.
Mtume Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17 anasema hakuna anayeweza kuweka msingi mwingine duniani. Msingi umekwisha kuwekwa na Yesu Kristo. Alafu Paulo anasema neno kubwa, anasema lakini tazama sana unavyojenga katika msingi huu. Unajenga nyasi, unajenga dhahabu, unajenga nini? Anasema ukijenga ovyo ovyo, siku ile ya hukumu wewe utaokoka, utaingia mbinguni, lakini kazi yako itapita katika moto. Na itakapopita katika moto, ikiteketea, ni kama wewe umeokoka kwa moto. Lakini ikiwa umejenga dhahabu, ikipita katika moto itang'ara zaidi na utakuwa na taji bora zaidi. Ni kama Mtume Paulo anataka kutuambia tutafika mbinguni ndiyo, lakini tukifika mbinguni matendo yetu, kazi zetu zitatutofautisha. Wengine watang'ara sana na wengine watang'ara kidogo, na wengine labda hawatang'ara kabisa kwa sababu hawatakuwa na taji, maana kama za kwao ni nyasi zimepita kwenye moto zimeteketea. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la matendo ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo Mungu ameturuhusu sisi hapa kufanya matendo ili tupate cha kwenda kuhukumiwa mbinguni. Katika somo tulilosoma la Injili, walioandaa mafundisho haya wametufundisha kitu cha kikubwa sana. Wanasema sisi tulioacha kila kitu tutaingia mbinguni, lakini tukifika mbinguni hatutaingia tu mbinguni kama watu wa kawaida. Tutakaa katika viti 12 vya Israeli tukihukumu wengine. Kwa maneno mengine, sisi hatuhukumiwi. Nafahamu umeambiwa maneno mengi kwamba utahukumiwa. Nataka nikueleze, hutasimama kwenye kiti cha hukumu wewe kuteswa. Wewe utaposimama kwenye kiti cha hukumu, utakaa wewe kwenye kiti cha hukumu na kuhukumu. Ndivyo tulivyosoma katika somo hili la Injili katika Mathayo, kwamba mimi na wewe tuliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tutaketi katika viti 12 tukihukumu wengine. Lakini sasa sisi tunayo hukumu yetu. Hukumu yetu sisi sasa ni kupitishwa kwenye moto kazi zetu. Sasa kazi zikiungua, wewe umehukumiwa, umeingia mbinguni, lakini utakuwa hung'ari sana. Sijui kama tutakuwa na wivu kule mbinguni, maana ile dunia ni nyingine, sijui tutakuwaje, lakini hutajisikia raha sana, kwa sababu kama unamuona Askofu Mbilu ana ngari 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 ngari, alafu wewe huonekani, inaumiza. Utaona oh, mwenzangu. Sasa sijui kama wewe utakuwaje, lakini matendo yangu mimi, ya kwako, ya Mbilu, ya Kanju, ya Madiga, ya Kopwe, ya Walalaze, na wataja wachungaji zaidi, nisije mkasema yeye ameamua kutusema leo, na wataja wachungaji zaidi. Yatang'ara, ya kwako yatakuwaje? Ama utaona wenzako wanang'ara, wewe utakuwaje? Lakini ndugu zangu wapendwa, sasa kwani hizi kazi zinafanyika mbinguni ama zinafanyika duniani? Kazi hizi zinafanyika duniani, hazifanyiki mbinguni. Na wakati mwingine Mungu anaruhusu kazi zitokee ili tupate cha kupimiwa. Na wakati huu sasa, wakati huu kwenye diocese tunayo kazi. Iko kazi hapa inatupima, na kazi hiyo ni deni. Deni la diocese nalo ni kazi ipo, imewekwa, inatupima. Unajengaje kwenye hiyo deni? Unafanya nini? Mimi sijui unajihukumu, manake unajua hii kazi uzuri wake anayefanya ni wewe. Askofu atapiga kelele hapa, jamani tunadaiwa, jamani tunadaiwa, alafu kazi inaachwa hapo. Kazi zako zitafuatana nawe. Utang'ara ama hutang'ara sijui, lakini deni hilo hapo lipo, mojawapo ya kazi. Ujenzi wa makanisa mojawapo ya kazi. Diakonia, vituo vya diakonia mojawapo. Hizo zote ni kazi zimewekwa. Jinsi gani unaingia wewe kwenye kazi hiyo itakuwa ni kipimo chako. Sasa katika kazi hii wewe unajenga nini? Unaweka dhahabu, unajenga silver, unaweka udongo, unaweka nyasi. Hili ni swala lako wewe kujiuliza. Lakini mimi nakushauri, jenga dhahabu pale. Jitoe pale mahali kwenye kazi, kwa sababu kazi hizo unazozifanya haziishi duniani. Utakapoungana na watakatifu wenzio mtakutana kule. Kwa sababu hata watu tunawakumbuka leo wamefanya kazi, ndio maana tunawakumbuka wamejitahidi. Kumbuka kazi yako zinafuatana nawe. Kwa upande mwingine sasa, kazi zako za maisha yako ya utakatifu duniani zinafuatana nawe pia. Unaishije maisha yako ya kumpendeza Mungu hapa duniani? Ndugu zangu wapendwa, naomba tufikiri kidogo juu ya wazee wa kanisa. Juu ya wazee wa kanisa. Leo tutachagua wazee wa kanisa hapa. Sasa ili kufanya uchaguzi ulio bora na sahihi wa wazee wa kanisa, ni lazima kwanza kujua Tunakwenda kuwachagua watu wa aina gani? Lakini pia hawa watu wanatakiwa kuwa na tabia gani? Na ni watu wanaokwenda kufanya nini katika nafasi zao za uzee wa kanisa, ili kusudi kuwachagua. Tusije tukaweka tu watu ambao sisi tunawataka tu mradi kwa sababu tunaona huyu ni mrefu kama kopwe awekwe. Tunaweka watu wa namna gani? Nataka kueleza mambo machache tu ili tusichukue muda mrefu sana. Tusome kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 16 na 17. Kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 16 na 17. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo na watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, watu tunaokwenda kuwachagua leo ni watu ambao wataombewa roho ya Musa iwe juu yao. Sasa Musa ni nani? Musa iko hivi, askofu anaachia roho yake anapomweka mchungaji, na askofu mwenyewe anapewa roho pia. Maaskofu wenzie wanakuja wanachukua roho ya kiaskofu wanatia ndani ya askofu, wanamzunguka pale. Alafu askofu naye anaingiza wachungaji kazini, anachukua roho yake aliyopewa na wengine anaweka kwa wale wachungaji. Wachungaji nao wanaombea watu, wanachukua ile roho wanaweka. Kwa hiyo kuna ile apostolic succession fulani, aina fulani ya roho inayotembea. Sasa Musa anaambiwa hivi, chukua wazee, halafu mimi Mungu nitachomoa roho iliyoko ndani yako, nitaingiza kwenye wale wazee. Halafu wakitembea wanakuwa Musa wadogo wadogo hivi. Ukimwona mzee fulani Musa, ukimwona Shangatiani Musa mdogo, ukimwona. Sasa hapa DKMS askofu ana roho ameachia kwa wachungaji, wachungaji wana roho ameachia kwa wazee wa kanisa. Kwa hiyo hawa wazee wa kanisa hawa sio watu wa kawaida, wamepewa sehemu ya roho ya askofu ndani yao. Halo? Bwana asifiwe. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo huchagui tu mtu, unachagua mtu ambaye ananyofolewa roho ya Musa inaingizwa, roho ya askofu inaingizwa ndani yake. Kama ni hivyo, mara zote tunataka tujiulize swali, tunapochagua wazee wa kanisa, je, wanaona kama anavyoona askofu? Manake roho ya askofu si ndio inakuwa ndani yao? Anachokiona askofu ndio wanatakiwa wao wakione, anachokiona mchungaji ndio wanatakiwa wao wakione. Je, wanaona hivyo? Kwa hiyo ni lazima kuchagua watu ambao wanaujua moyo wa dayosisi, wanaujua mwendo wa dayosisi, wanaujua mwendo wa usharika. Hatuwezi tukachagua mtu askofu anawaza hivi, roho inamuongoza hivi, yeye anaenda hivi. Huyu ana roho gani huyu? Mbona tumeambiwa ana roho ya yule askofu? Mbona tumeambiwa ana roho ya Musa? Mbona sisi tunazungumza hili, yeye anasema hivi? Kwa hiyo tunachagua watu ambao sio wa kawaida. Tunataka tuchague watu ambao watafuata mwelekeo wa Mungu anavyosema na uongozi wa dayosisi. Lakini umesikia katika somo hili kwamba Musa anaambiwa hivi, watu hawa ninawapa roho yako ili kusudi usiubebe mzigo peke yako. Tunataka tuchague watu ambao watamsaidia mchungaji kwenye kubeba mzigo. Haiwezekani mchungaji anajaa anabeba na wao wabeba mzigo lote. Musa alikuwa anabeba mzigo wote. Mungu anaambia Musa haifai. Tena baba yake mkwe Yethro alimwambia Musa, kwa utaratibu huu utakufa haraka sana na utamwacha mwanangu awe mjane. Ninachokushauri wewe, fanya hivi, weka wakuu. Sasa Mungu hapa anamwambia Musa, wale wakuu nichagulie, wazee wenye hekima waliojawa na nguvu za Mungu. Mimi nitachukua roho nitatia ndani yao. Ndugu zangu wapendwa, mzee wa kanisa hatakiwi kupingana na maono ya kiongozi. Ukiona mzee wa kanisa anapingana na maono ya kiongozi, hatufai. Kwa hiyo kama kuna mtu mnataka kumchagua kwa sababu anasema sana, aseme sana kusaidia maono ya diocese kwenda mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Tunataka kiongozi mzee wa kanisa ambaye hata kwenda mahali sisi tumechapeana maono kwenye kikao, anatoka nje anasema wenyewe tu wanaamua bwana, mimi siko. Huko vipi wewe? Mbona wewe mwenzetu unaenda kinyume? Ni lazima kutembea katika maono yale, na tukiamua kwa pamoja, huyo mzee akubali collectively, tunaita collective responsibility. Lakini jambo la pili, ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6, wazee hawa wanaambiwa ni lazima wawe wanashuhudiwa mema na watu kwa kuwa wanafanya matendo mema. Unaweza kuona, utasoma, muda wetu hautoshi. Matendo ya Mitume 6:1 hadi 6. Maana yake nini? Tunahitaji tuchague mzee ambaye anashuhudiwa, na kushuhudiwa sio kujishuhudia. Usiseme oh, mimi bwana, mimi nikisimama mambo sisi tulioko nje tunakuonaje? Unatakiwa kushuhudiwa mema wewe mzee. Kwa maneno mengine, wale wasioshuhudiwa mema hawatufai. Na huku kanisani tuna shida, tunamjua kabisa huyu hashuhudiwi mema, lakini sisi tunampa tu, mpeni mpeni tu. Kwa nini tumpe na hashuhudiwi mema? Kwani sisi tuna uamuzi wa kusema no? Kwa sababu tumepewa kupiga kura ili tuseme hapana, hatufai, ushuhuda wake sio mzuri. We unajua huyu tutaambiwa, nafikiri atasema mchungaji kidogo zile sifa zake kikatiba hapa, lakini unamjua huyu ana baa. Sasa baa sio dhambi sana, lakini mtu anauza baa. Unamjua mtu ana kimada, ana nyumba ndogo, na wanazijua kabisa, na wanajua kabisa ana nyumba nyingine ndogo, ila anayo huko na ana watoto wamezaa kule. Alafu mtu anasema mpeni yeye tu. Unajiuliza wewe mbona unashuhudia tofauti? Asiyeshuhudiwa mema hatufai. Bwana Yesu asifiwe. Msije kusema mchungaji Kopo amekuja kuhukumu watu leo. Mimi sikuja kuhukumu, nimekuja kusoma neno la Mungu linavyosema. Lakini jambo jingine, wazee wa kanisa ni walinzi wa mafundisho. Mtume Paulo anawaita wazee wa kanisa katika Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 17, alafu ukisoma mstari wa 28 hadi 30, Mtume Paulo anawaita wazee wa kanisa na kuwaambia, lichungeni kundi lililo kwenu, maana najua mimi baada ya kuondoka watakuja mbwa mwitu wakali na kulilarua kundi. Kwa hiyo wazee wa kanisa ni watu walioitwa kulilinda kundi. Mzee wa kanisa anayesema kama hutaki ondoka kwenye kanisa letu, hatufai. Huyu mtu unamfukuzaje wewe? Sisi tunataka umlinde abaki kanisani. Wewe mwenzetu mzee wa kanisa unafukuza, hutufai. Na tunao watu kama hutaki bwana usitusumbue. Hiyo sio lugha ya mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa ni kwamba anavuta, anavuta. Mtu huyu anayumba, anamrudisha. Lakini wazee wa kanisa, Paulo anaposema mbwa mwitu wakali, anamaanisha mafundisho mabaya. Wazee wa kanisa wanatakiwa kuwa mstari wa mbele kusimamia mafundisho sahihi ya kanisa. Sasa kama una mzee wa kanisa yeye mwenyewe kwanza kashapinda kwenye mafundisho, huyu mtu unamjua kabisa yeye mwenyewe anakwenda kwenye vibanda vibanda huko. Unamjua yeye mwenyewe anaenda mara chumvi karusha, mara mafuta kafanya hivi, anafanya vitu ovyo. Mimi sipingi mambo haya, yanawezekana kibibilia. Lakini huyu unamuona mtu anafanya vituko, alafu anasema yule yule anatufaa. Huyu atalilindaje kundi na mafundisho potofu wakati yeye mwenyewe ameshapotoka? Kwa hiyo tunataka wazee wa kanisa ambao kulingana na Matendo ya Mitume 20, 17, 28 na hadi 30, tunahitaji wazee wa kanisa watakaosimama imara kulilinda kundi kutoka mafundisho potofu, watakaosimama imara na kusema haya sio mafundisho yetu, huu sio Ukristo wetu. Tunatamani wazee hao wa kanisa. Tusichague chague tu kwa sababu ana pesa ama kwa sababu ana cheo ama kwa sababu ana jina. Of course tunawataka watu wenye fedha, ndio wakisema wanasema, na sisi tunataka hela, tuna madeni tunataka tulipe, lakini kwenye eneo hili tunahitaji watu ambao kwa kweli wanaweza kusimamia mafundisho. Lakini katika Yakobo 9:14 na 15, wazee wa kanisa wanaambiwa hivi: je, mtu wa kwenu ana shida, anaumwa, mwaite wazee wa kanisa wamuombee. Sasa wazee wa kanisa ni waombaji. Tunahitaji wazee waombaji. Hatuhitaji wazee wa kanisa ambao mchungaji anatangaza tutakuwa na maombi hapa, wao ndio kwanza wanakwenda kwenye magulio kuuza nyanya na viazi na vitunguu. Hapa tunakuja na watu wengine, wazee wa kanisa hawapo. Tunataka wazee wa kanisa wanaojua kuomba, lakini tunataka wazee wa kanisa ambao wakisikia nyumbani kuna mgonjwa akamwombee, na ndio kazi yao. Lakini kuna mzee wa kanisa ukimwambia aombe anatetemeka. Yesu tunakushukuru Baba, amina. Ama akiona mambo hayaendi vizuri anaanza neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unakimbilia haraka haraka kwenye neema ya nini? Omba.
Biblia inasema watu wenye shida wawaete wazee, wawekee mikono, wawaombee. Tunataka wazee wa kanisa wa jinsi hiyo. Unajua, usipokuwa na wazee wa kanisa wa jinsi hii, ule mzigo ambao Musa ameambiwa unabaki kwake. Sasa itabidi mchungaji apite kila nyumba huko aombee. Ataweza kweli? Lakini ni kazi ya mzee wa kanisa. Mtu anaumwa, pepo limeibuka, katika jina la Yesu, pepo toka, pepo linaondoka, watu wanaendelea mbele. Tunasubiri safari yetu ya kwenda kuungana na watakatifu wenzetu mbinguni. Lakini sio pepo limeibuka anasema waiteni watu wa fellowship. Watu wa fellowship wafuate dini, wewe ndio mzee wa kanisa hapo. Ombea. Kwa sababu unajua Kiruteli sisi mzee wa kanisa anapaka anabatiza pakitokea shida. Sasa ukiwa na mzee wa kanisa kama anaumwa, yeye mwenyewe anatetemeka, mgonjwa anataka kufa, anasema leteni mwingine. Mzee wa kanisa ni mtu ambaye anatakiwa kusimama katika kusimama kuombea wagonjwa na kuwa mtu wa maombi na kuwa mtu wa ibada. Katika Matendo ya Mitume 15:1-2, wazee wa kanisa, Paulo mwenyewe anasema mambo magumu yalipotokea ilibidi turudi Yerusalemu tukaonane na wazee watushauri. Kwa hiyo mzee wa kanisa sio mtu wa kawaida, ni mtu anayekata mashauri katika kanisa, mtu anayefanya maamuzi. Tunahitaji wazee wenye uwezo wa kufanya maamuzi. Sio tunachagua mtu hata ukimweka kikao kinaanza mpaka kinakwisha, ukisema anasema naunga mkono hoja. Ndiyo unaunga mkono hoja, lakini tupe na wewe hoja yako tuisikie. Yaani tangu mwanzo mpaka mwisho yeye ukisema hivyo hivyo ndio hivyo hivyo tu, ndio hivyo hivyo. Hata tunataka wazee wanaokata mashauri. Wazee walikuwa Yerusalemu kina Paulo, na wanasema turudi Yerusalemu tukaonane na wazee, tushauriane mapokeo haya ya mambo yetu yaendeshaje. Ndio kazi ya wazee wa kanisa. Na hawa wazee wanapokata mashauri wanafanya maamuzi magumu wakati mwingine. Tunataka wazee wa kanisa ambao wana ujasiri wa kusema hapa tunasimama katika kiti cha mitume, tunaamua kufanya hivi. Na ni lazima watu wanaoweza kusimamia mambo, sio watu ambao wanaamua amua tu. Lakini hawa wazee wanaokata mashauri, hatutaki wazee wenye pempe. Wazee ambao wakizungumza habari za mchungaji Kopo kwenye baraza, wakitoka nje wanapiga zipu kwenye midomo yao. Hatutaki wazee ambao wamezungumza habari za mchungaji Kopwe ndani, wakitoka nje tutaona mwaka huu. Yanatoka wapi hayo? Wewe mzee unakata mashauri. Ni mtu ambaye unatulia. Mchungaji mmoja siku moja mke wake anamlazimisha pale nyumbani, niambie, niambie mmeamua nini huko? Mchungaji anamwambia hapana, mimi siwezi kutoa siri za vikao vyetu. Sema. Mchungaji anaambiwa na mama, usiposema mimi hapa leo hapa kaliki, niambie siri. Anaambia mama, hiki ni kikao cha baraza la wazee, siwezi kusema. Akamwambia, lakini mama sikia, mimi najua wewe ni mke wangu, je, unatunza siri? Anasema mimi najua kutunza siri. Mimi simwambii mtu natunza siri. Akamwambia, kama wewe unatunza siri, mbona unataka mimi nisitunze siri? Na mimi natunza siri, sikwambii. Tunataka wazee wa jinsi hiyo. Mambo yakitokea kule ndani hawayatoi nje. Tumekuwa na shida huko kwenye vikao vya baraza. Jambo limeamliwa kule, hata halijaandikiwa hata barua, hata mchungaji hajalitangaza, tayari liko mtaani, matokeo yake hata unasema basi naliacha. Unampreempt mchungaji. Wazee wa kanisa tunaotaka tuwachague, tunataka wazee ambao wanajua kutunza siri. Jambo la mwisho. Katika Petro wa kwanza 5:1-2, Petro anasema lichungeni kundi. Mimi nawasihi, anasema Petro mzee mkuu, anasema mimi niliye mzee mwenzenu nawasihi wazee, lichungeni kundi. Na anasema pale kwenye Petro wa kwanza 5:1-2, anasema sifa nyingi, lakini mambo machache anayosema. Kwanza, wasimamieni kundi. Lakini pili, msiwe watu wa kulazimishwa kufanya kazi hii. Na hapa ni pa msingi. Tunataka mzee ambaye ana volunteer, halazimishwi. Yaani mzee ambaye habembelezwi. Unajua kuna watu wengine wanangoja wabembelezwe. Kuna watu wameumbwa umbwa tunakuomba we, tunaomba, tunakuona unafaa. Mimi hapana, mwaka huu hapana, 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 hapana. Mzee tunakuomba. Biblia haitaki hivyo. Sio mtu ambaye anabembelezwa bembelezwa, mtu anayefanya kwa hiari yake, akijua ya kwamba Petro anasema akijua ya kwamba atakapofunuliwa mchungaji mkuu atapokea taji yake. Kwa hiyo anafanya kwa uaminifu bila ya kusukumwa, anafanya kwa uaminifu bila kubembelezwa. Na mimi naomba watu wa Cathedral leo tusiwabembeleze. Tukiwabembeleza wataendelea kututesa, maana watasema si mlitaka wenyewe. Afanye kwa sababu anajua anamtumikia Mungu aliyemuita na kwamba siku moja atapokea taji. Lakini Wazee hawa kulingana na Petro wanaambiwa jambo kubwa kweli. Hawapendi fedha za aibu. Tunataka wazee ambao hawatakuwa wanachukua fedha za aibu kanisani. Usharika fulani, mama mmoja wakiwa wanahesabu sadaka, yeye alichaguliwa just kwa sababu wengine walichaguliwa wazee wa kanisa. Sasa sijui kulitokea shida gani, mzee wengine wakaondoka, akaingia yeye. Alipoingia yeye kwenye uzee wa kanisa, wakiwa ndani kule wanahesabu sadaka, akamwona mama mzee mmoja wa kanisa amedondosha pesa nyekundu chini, chopa. Sio mwenzangu amedondosha kwa bahati mbaya, akaiokota akairudisha. Akafikiri mwenzake hakuiona, kumbe mwenzake akaidondosha kwa makusudi hapo, anataka ajilipe posho ya kuhesabu sadaka. Baadaye kidogo nchupi amedondosha nyingine. Akaona hii shida hii, hizi pesa mbona zinadondoka sana leo? Sasa yeye ni mgeni kwenye baraza la wazee, kumbe wenzie wanajilipaga posho Jumapili. Sasa akaokota tena akarudisha. Ilipodondoka mara tatu akasema, ngoja niache, mimi ni mgeni, inawezekana hizi pesa unapohesabu sadaka huwa zinadondokaga chini. Kwa hiyo akanyamaza kimya. Lakini ndugu zangu, huyu anatafuta pesa ya aibu. Tunataka wazee ambao tukiwapa sadaka zetu tuna uhakika zitafika. Wazee ambao wakihesabu sadaka hatuna mashaka. Kule Dar es Salaam sasa imefika hatua ya kuwekewa CCTV. Very serious. Sharika za Dar es Salaam kuna CCTV wakati wazee wanahesabu sadaka. Mimi sifikiri kama baba askofu hapa kwetu tunahitaji CCTV wakati wazee wanahesabu sadaka. Kwa sababu mzee wa kanisa aliyejitoa akijua ya kwamba ataipokea taji ya inayong'ara atakapokuja Masihi, hana sababu ya kuwekewa surveillance camera, hana sababu ya kuwekewa CCTV. Ndugu zangu wapendwa, hawa wazee tunaowataka ni wazee wasiopenda fedha ya aibu. Lakini la mwisho anasema sio watu wa kujiinua, sio watu wa kujifanya mabwana. Sasa shida inakuja, mtu kapewa uzee wa kanisa tu, oh, mimi nimesema, mimi ndio mzee, usiniambie mimi nimesema. Ndugu yangu, wewe ni mzee wa kanisa, umeitwa mtumishi, sio uwe bwana. Kuna watu ni mabwana, hata akifika mahali mchungaji akitambulisha watu afa kasahau kumuita, kumtaja jina lake. Kwa nini hatutambulishwi wazee? Wazee tuko hapo tunataka tutambulishwe. Ndio. Ukisahauliwa kubali tu, wewe ni uwe mnyenyekevu tu. Kwanza Yesu anazungumza neno gumu, anasema nanyi mkisha kuyafanya haya yote semeni sisi ni watumwa tu tusio na faida, tumefanya ile inayotustahili kufanya, inayotupasa kufanya. Na Yesu anatoa mfano mgumu, anasema kwani kuna bwana gani akishahudumiwa na mtumwa wake afa atamwambia mtumwa wake asante? Yesu anasema kama bwana hamwambii mtumwa asante, wewe unataka Mungu akupe asante ya nini? Sisi ni watumwa. Kwa hiyo ukifanya usitake kujiinua, wewe bwana, sasa wewe ndio unatisha, tutaandamana kwa askofu, tutakwenda kwa mkuu wa jimbo, sisi ndio wazee. Hapana, ninyi ni watumishi, sio mabwana wa usharika. Tunahitaji wazee wanyenyekevu, watu walioshuka. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu atusaidie sana tupate wazee hao. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba neema yako. Tupo hapa duniani, tunapita, tunakuja kwako mbinguni. Lakini dunia ina majaribu mengi na magumu mengi. Tusaidie Bwana, tusiupoteze utakatifu wetu, utuwezeshe kuilinda imani yetu, ili hatimaye na sisi tukaurithi ufalme wa mbinguni tukiungana na watakatifu wengine. Lakini Mungu, siku hii ya leo pia tunakushukuru kwa ajili ya mema mengi tuliyoyashiriki kutoka kwa wenzetu waliotangulia. Tunasimama katika mabega yao, kwa kuwa neno lako linasema tumezungukwa na jeshi kubwa la mashahidi. Tunakushukuru kwa ajili ya mashahidi hawa. Baba, tunakuja kwako tukiomba kipekee kwa ajili ya usharika huu ambapo Mungu leo tunachagua wazee wa kanisa. Tunaomba Roho Mtakatifu atuonyeshe watu wale wanaostahili kupewa sehemu ya roho ya Musa ili wasimame katika kazi hii. Utuwezeshe kwa Roho Mtakatifu wako, Kristo Yesu Mwokozi wetu. Sikia tukikuomba. Amina.
Twakushika siku zote maishani na kufani, twakushika siku zote maisha na kufani. Tunakushukuru Mchungaji Dr. William Kopwe kwa ajili ya kutulisha ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo. Mungu akubariki sana, umetukumbusha mambo mengi yanayohusiana na wenyeji wetu wa mbinguni, lakini na wajibu wa wazee wetu wa kanisa ambao tutawachagua siku ya leo. Mungu akubariki sana. Amen. Tunapoingia katika sehemu ya matoleo, tuanze na wale wenye sadaka ya fungu la 10 na shukrani, lakini na wale waliotoa sadaka ya vifaa pia wavisogeze hapa mbele, wasogee hapa mbele na vile vifaa, lakini sadaka ya fungu la 10 na shukrani sogeni wote hapa mbele. Wimbo namba 154 fungu la pili na la tatu wakiwa wanasogea hapa mbele. 154. Naitwa na Yesu Kristo enzini mwake. Naitwa na Yesu Kristo enzini pake, nakimbia ako kuna faida. Wote wachelewao hawatapata hata aje, mimi sitaki mwingine ila uzima. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa jinsi ambavyo amewawezesha kuwagusa katika sehemu ya sadaka ya fungu la 10, lakini shukrani, lakini pia na wale wanaotoa sadaka ya vifaa. Mungu awabariki sana, na tutulie na kuomba. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, Baba wa rehema, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Mungu saa hii wamesogea mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya kukutolea sadaka ambavyo kwa kila mmoja kadri ulivyomjalia. Umewajalia wengine katika sadaka ya fungu la 10, umewazungumza nao kwa uaminifu ulio mkuu, wanaisogeza sadaka hii ya fungu la 10 madhabahuni pako. Ninakusihi Bwana Yesu ukapate kuipokea, kaendelee kufanyika baraka katika kanisa, lakini pia hata katika maisha yao kaendelee kuwajaza zaidi na zaidi. Lakini wengine wameshika sadaka ya shukrani, wanakushukuru kwa ajili ya matendo makuu ambayo Mungu umewatendea katika maisha yao. Wameuona utukufu wako, wameona ukiwavusha katika viwango mbalimbali katika maisha yao, na baraka nyingi zimeendelea kuonekana kwao, na ndio maana wanasogea mbele yako kwa ajili ya kukushukuru kwa ajili ya sadaka hiyo ya shukrani. Lakini pia watoto wako wameguswa kwa ajili ya kutoa vifaa vya usafi katika kanisa hili. Ninakuomba Mungu vifaa hivi uvibariki na kuvitakasa vikaendelee kufanya kazi katika kanisa lako. Utukufu wako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu uendelee kuonekana. Ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai tukiomba na kushukuru. Amen. Basi tutapokea wote mbaraka wa Bwana pale mwishoni. Niombe sasa muweze kutoa sadaka zenu. Karibuni kwaya ya Uinjilisti.
Na msikilizaji wa Utume FM Radio popote pale ulipo, kama kwanza ndio unafungulia redio yako, Haya ni matangazo ya moja kwa moja, msikilizaji Utume FM Radio kutoka Kanisa Kuu Cathedral, msikilizaji, ambapo leo hii ni siku ya watakatifu wote ama kumbukumbu ya watakatifu wote, na kama ulivyoweza kumsikiliza Mchungaji William Kopwe akihubiri, ametukumbusha mambo ambayo ni muhimu kwa kila mwanadamu kuweza kuizingatia, huku akijua kwa hapa ulimwenguni sote tu wapitaji na hakuna mkaaji hata mmoja, msikilizaji wa Utume FM Radio. Kwa hiyo ni kusi sana kwa neno hili ambalo umelipata, neno hili basi msikilizaji likakufanya wewe kuweza kurekebisha mambo yako na Mungu, ama ukarekebishe basi yale ambayo unahisi kwamba haya yatakukosesha ufalme ule wa mbinguni. Hivyo msikilizaji, ni jukumu la kila mmoja kuona kwamba namna gani ambavyo anaweza kumaliza safari yake hapa ulimwenguni, lakini pia kwenda kuvikwa taji ambalo ni kusudi ama ni tamanio la kila mmoja kuona anatamani sana kwenda kuvikwa taji hapo baadaye katika makao yetu yale ya milele, msikilizaji wa Utume FM Radio. Kwa hiyo nikusihi sana popote pale ulipo, uendelee basi kufuatilia matangazo yetu, lakini uendelee pia kupata neno la Mungu kupitia mawimbi haya ya 97.3 Utume FM Radio, ikikutangazia kutoka Lushoto, Tanga, Tanzania. Msikilizaji wa Utume FM Radio, mimi ni Joseph Moshi, lakini pale studio namba 1 yuko mwenzangu Fred Kivuli, tukihakikisha kabisa matangazo haya yanakufikia vilivyo kabisa hapo nyumbani kwako uliko, msikilizaji wa Utume FM Radio. Na sasa msikilizaji, moja kwa moja ni kwaya ya Uinjilisti hivi sasa ambayo inaimba. Naam, ni kwaya ya
Bali kwa
Injilisti hiyo msikilizaji Tume FM Radio akikwambia ni kitambo tu Bwana atarudi. Na hivi sasa ni kwaya ya vijana wanakwenda kuimba msikilizaji wa Tume FM Radio mara baada ya kuwasikiliza kwaya ya uinjilisti. Na msikilizaji wa Tume FM Radio, ni ule wasaa wa kuweza kutoa sadaka.
Salamu Yesu. Tuombe. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amini. Nimrudishie Bwana nini? Yote alionitendea. Nitakipokea kikombe cha wokovu za jina la Bwana. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Za jina la Bwana. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani. Nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amini. Sala ya Bwana. Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe kutoka uovu. Kwani wako ni ufalme na nguvu. Naomba washarika mkae. Basi tuingie katika ile sehemu yetu ya kabla hatujaingia, kuna sadaka za mnada hapa. Niombe wazee wa kanisa tubadilishe sadaka hii mara moja, halafu ndipo tuingie katika sehemu ile ya kuchagua wazee wa kanisa. Washarika msiondoke, mvumilie tuweze kuchagua wazee wa kanisa. Karibuni wazee wa kanisa.
Na msikilizaji wa Utume FM Radio, tunafika tamati mwa matangazo haya kwa upande wa television ya diocese yetu ya Kaskazini Mashariki ya KKKT DKMS Online Television, lakini tunaendelea na matangazo yetu msikilizaji wa Utume FM Radio ya 97.3 Utume FM Radio. Wakati huu tunajiandaa katika zoezi lile la kuchagua ama kuwatafuta wazee wa kanisa ambao watahudumu kama watumishi wa Mungu kuweza kutumika ama kuweza kufanya kazi ya Mungu katika swala zima la kuweza kumtumikia Mungu.
Na hivi sasa msikilizaji wa Tume FM Radio, punde tu tutaweza.